Waruya an ba'dhi sahabati ridwanullahi ta'ala alayhim annahu qala, inapokelewa kwa baadhi ya maswahaba Allah waridhia wamesema, man zawaja karimatahu min sharibil khamr fakaannama saqaha ila zina, ambaye atakayemuoza karima wake, binti yake mkarimu, binti yake mwema, kwa mnywaji pombe, basi ajue alimpeleka kwenye zina. Unamuoza binti yako mlevi wa pombe eti kwa sababu iko na kazi nzuri? Ya subhanallah. Unamuoza binti yako kwa mnywaji drug eti kwa sababu iko ana pesa, mnywaji bangi, basi ujue ulimpeleka binti yako kwenye zina. Ukimuoza binti yako kwa muuza drug, anainywa, ule mwenye anaihusisha tu hainywi, afadhali yake kidogo, na ule mwenye anaipata anaibugia. Wewe basi ulimpeleka binti yako kwenye zina. Kwa nini? Anakuambia wa maanahu anna shariba alkhamri idha sakira kathura kalamuhu, mtu mwenye kunywa pombe anapoolewa anasema maneno mengi. Mtu mnywaji drug, bangi, anakuwa na maneno marefu, maneno mengi. Wewe muikae na watu wanywaji bangi, drug, pombe, mtasikia maneno marefu sana. Huwa hawamheshimu hata mama mkwe, wanatapika maneno mazito mazito ambayo mnasema a'udhu billahi minashaitani rajim. Idha sakira kathura kalamuhu fi talaq, anaweza akatamka hata talaka, yeye ananoma. Faqad hurrimat alayhi imra'atuhu, ukishatamka talaka mwanamke sio halali kwako tena. Wa huwa la yashuru, hujui kimuingilia kuna zini. Bali sio hilo tu, ataenda kuzina na wanawake wengine. We mtu unakunywa pombe usiende kuzini, ni vigumu. Mtu unakunywa drug usiende kuzini, haviwezekani. Bali acha mwenye kunywa. Watu wenye kuuza drug kwa leo waisha kuwa na mapesa yao mazuri, yale mapesa yanawatuma kwa wanawake wengine wa nje, wanakuwa wazinifu sana. Usisubutu hata siku moja kumuoza binti yako kwa muuzaji drug, mnywaji drug, mnywaji pombe. Haya ni maneno ya maswahaba, utaulizwa. Kuna wazazi siku hizi wa maajabu. Naam, baada ya darasa. Kuna wazazi siku hizi ni wa maajabu Sheikh. Yaani wao la muhimu ni kumridhisha binti yake au kuridhisha nafsi yake. Hatizami wapi nampeleka binti yangu. Tumche Allah tabaraka taala. Siku ya kiyama Allah atatuuliza. Imamu Sufyan ibn Uyayna anasema man zawaja karimatahu min fajir faqad qata'a rahimaha, atakayemuozesha binti yake kwa mtu muovu ajue amevunja ukoo wake. Huyu ni Sufyan ibn Uyayna. Kwa tuwe makini sana watukufu wa Islam tunapotaka kuozesha mabinti zetu. Wayuqalu, inasemwa inna shariba al-khamri shabihun bi'abadati al-awthani, eti mnywaji pombe anafanana na wenye kuabudu masanamu. Lianna Allah ta'ala sama al-khamra rijsan, kwa sababu Allah tabaraka wa ta'ala kwenye Qur'ani ameita pombe ni uchafu. Wa amara bilijtinabi anha, akatuamrisha tujikinge nayo. Wa huwa qawluhu ta'ala, pale pia aliposema rijsun min amali shaitani fajtanibuhu, pombe ni uchafu katika vitendo vya shaitani, najis katika vitendo vya shaitani, jikingeni nayo. Sura Maida aya 90. Kama qal, akasema tena fajtanibu rijsa min al-awthan. Kwa Sura Maida aya 90 ameita ni rijis, najis, uchafu. Na kwenye Suratul Hajj aya 30 akasema jikingeni na masanamu, ni najis. Kwa hiyo pombe akaita ni najis na masanamu akaita ni najis. Kwa hiyo pombe ni kama ukinywa pombe ni kama umeabudu masanamu, ni kama, lakini haukufuru. Warawa Talha Ibn Musarrif an Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu annahu qala, Ibn Mas'ud anasema radhiyallahu anhu, inna man sharibaha naharan ashraka billahi ta'ala hatta yumsi, atakayekunywa pombe asubuhi atajikutana alimshirikisha Allah mpaka atakapofika usiku. Hii ni kweli Sheikh. Ukunywa pombe sio sema neno mabaya, unamtukana Mungu, hujali, unatukana Uislamu, hujali. Ndio Ibn Mas'ud anasema ukinywa mchana pale pe unalewa pote utakuwa umeshiriki, umekuwa mshiriki mpaka atakapofika usiku, zimekwisha, zimeruka. Wa inna man sharibaha laylan ashraka billahi ta'ala hatta yusbih, ukinywa pombe usiku utakuwa ni mshirikina mpaka asubuhi. Ni kweli unamtukana Allah. Mimi kuna watu ambao ni wa kweli wamenihadisia habari hii, tena ni wengi ambao haiwezekani wewe uongo, kwamba alikuwepo mtu zamani tungali wadogo sisi nyumbani, alikuwa ni mlevi, alikuwa anasema maneno ya ukafiri mabaya. Katika maneno yake mabaya alifikia kusema, mimi siku nitakufa msiendi kunizika. Mimi kwanza sikubali hata hizo adhabu zenu za kaburini, wala sikubali hata kama Mungu yupo. Kama mtukana Mungu. Siku amekufa watu wakazozana, wengine wakasema msiende kumzika, wengine wakasema nendeni mkamzike, ni ndugu yetu Muislamu, huyu amekwisha kufuru. Ile ni pombe. Wakazozana. Baadhi ya watu wakaenda kumzika, wanatuhadisia watu ambao ni wa kweli. Gari imefanya accident ikaanguka ikaporomoka, wakafa na watu wengine, maiti hiyo ikaanguka. Na mimi hata tayari tumeweza kuwa kubwa kubwa, tumemshuhudia mwingine, hatukumshuhudia kwa macho, lakini ni kisa kimetokea wakati wetu, alituhadisia, wameenda kumpeleka makaburini, na yeye alikuwa ana maneno machafu dhidi ya Allah tabaraka taala. Watu wakafanya aksida na wengine wakafa, ajali ikawapata. Kwa pombe ni mbaya tukufa Kiislamu. Pombe ina majanga mengi. Tumesoma kisa huko nyuma kwamba maswahaba kuna wakati waliwahi kunywa pombe haijaharamishwa, wakaenda kusali. Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu akawasalisha Suratul Kafirun, ikawa ndefu sana. Na kuna kisa nimehadisiwa na watu ambao si waongo nyumbani, kimetokea na sisi tayari tumeshaanza kuwa kubwa kubwa, lakini hatukubahatikiwa kukishuhudia. Kuna mtu mmoja alikuwa ni mnywaji bangi katika wale vijana wa sehemu fulani pale nyumbani ambao ni wakorofi, kaidi, watengeneza magari, wanywaji bangi na pombe zote. Akafa huyo kijana miongoni mwao. Mashekhe wakasema huyu kanywa pombe mpaka akajulikana kwayo, kanywa bangi mpaka akawa mwenda wazimu, huyu hatuwezi kumsalia. Nakala lighairihi, iwe ni onyo kwa wengine wanywaji bangi kama yeye na wanywaji pombe. Mashekhe wakaanza kumsalia, Waislamu wakaacha kumsalia. Wanywaji bangi wakafanya ukorofi, wakasema unaona washehe hawa ni wanafiki hawa, ingelikuwa ni mtoto wa tajiri fulani hata awe mwovu aje wangekuja kumsalia kwa sababu atawapa pesa, lakini hivi ni mwenzetu ndo hawataki kumsalia. Ubu shehu ni watu bubaya sana. Kwa hiyo sisi tunamsalia sisi wenyewe mtu wetu, tutamsalia na tutaenda kumzika sisi. Unaona ni wakorofi wala jamaa, wanafikia kufanya ukorofi na Mungu. Wakaweka jeneza pale mbele kabisa barabarani, akapita mmoja katika wale wanywaji bangi, anajulikana sana nyumbani, kimtaja jina utamjua, lakini sio nafasi ya kutajana jina hapa. Akawa amemsalia Allahu Akbar, mbele wanywaji bangi wenzake wako nyuma, Waislamu wakakaa pembeni, wanatizameni wanywaji bangi wanamsalia mwenzao, hasi maajabu yanakuja duniani. Wakabaki Waislamu wanashuhudia, huyo amenihadisia, anambia na alikuwepo katika hiyo tokeo, tena ni karibu kabisa na msikiti wa Kutreze, na yeye angaliki haya tokimuuliza kusadikishia, akamsalia Allahu Akbar, takbira ya kwanza. Sasa akachanganyika kwanza, yeye mwenyewe hasali sala ya jeneza hajawahi kuisali, iko kwenye bangi. Sala ya faradhi haisali, anamsalia vipi huyu? Anakuwa imamu vipi? Akasema Allahu Akbar, akachanganyikiwa, hii sala inasaliwa aje? Mimi nakumbuka tungali watoto, anasema yeye kwenye nafsi yake, Ningali tuna rukuu. Sasa hii sana nitarukuu ni sujudu. Mbona sasa hapa hakuna matapinda, nitarukuu vipi, ni sujudu vipi? Hajui inasaliwa vipi. Hajui sala ya jeneza msalia vipi. Akarukuu Sheikh. Akasujudu. Wanamfuata wenzake. Waislamu wanajishika kwenye kichwa, oh ya Allah, jamani jamani. Mambo gani haya? Inakuwa vipi mnamsalia mtu hivyo jamani? Hawajui maskini ya Mungu. Piga raka. Walipoenda kumzika, baadhi ya watu ambao wamesema tushuhudie, wanatuhadithia wanasema walipofika sababu ya makaburini, so wanaweza kuzika, sinabidi watoe mawaidha. Unajua mawaidha ilikuwa ni aje? Mwanangu anamwambia sasa yule yuko kaburini, mwanangu usiniangushi, wale malaika watakuja kukuuliza, ewana, wasambue majibu, wachanie zile lugha za bangi, wachanie. Unaleta bangi mpaka makaburini, Sheikh. Kwa hiyo wanywaji pombe wana maneno mazito. Usisubutu kunywa pombe wala kuwa rafiki wa mnywaji pombe wala kumwozesha binti yako kwa mnywaji pombe wala kumkubalia mtoto wako kumuoa mwanamke mnywaji pombe. Wa ruwiya anhu annahu qala, inapokelewa tena kwa Ibn Mas'ud anasema, idha mata sharibu al-khamri fadfinuhu wahbisuni, atakapokufa mnywaji pombe mzikeni kisha munikamate. Ibn Mas'ud eti atakapokufaga mnywaji wa pombe nendeni mkamzike kisha mbaki mnanikamata mimi mashati. Thumma mbushu qabrahu, baada ya kumzika fungueni kaburi yake, fukueni kaburi yake. Fa in lam tajiduhu masrufan anil qibla faqtuluni, kama hamkumkuta haelekei qibla basi ni uweni. Kama mkumkuta haelekei kibla basi ni uweni. Huo ni Ibn Mas'ud. Warawa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala, Anas ibn Malik anapokea kutoka Mtume anasema, ba'athani Allahu ta'ala hudan wa rahma lil alamin, Allah tabaraka taala amenituma niwe ni uongofu na rehma kwa walimwengu. Wa ba'athani li amhaqa alma'azif wal mazamir, Allah kanituma nije kubomoa na kuvunja vunja ala za mziki. Wa amra aljahiliyati wal awthan, Allah amenituma nije kubomoa habari za ujinga na masanamu. Wa halafa rabbi bi'izzatihi, Allah kaniapia kwa nguvu zake, la yashrabu abdun min abidi alkhamra fi dunya illa haramha yawm alqiyama, hatokunywa mja yeyote katika waja wangu pombe isipokuwa itakuwa ni haramu kwake siku ya Kiyama. Wala yatrukuha abdun min abidi illa saqaituhu min hadirati alquds, na yeyote katika waja wangu atakayeacha pombe basi ajue nitamnywesha katika tambarare la utukufu, kwenye tambarare la utukufu. Hapa kwangu pako kosa, amesema illa haramha yauma alqiyama, lakini sahihi illa haramtuha alayhi yauma alqiyama, atakayekunywa pombe duniani siku ya kiyama itakuwa ni haramu kwake, na atakayeacha pombe duniani atanywesha siku ya kiyama kwenye tambarare na mto wa utukufu. Hadithi hii ni dhaifu, akhrajahu Ahmad, kaandika Imam Ahmad juzuu ya 5 karatasi ya 57 min hadithi Abi Umama, katika hadithi Abi Umama qala al-Albani fi dhaif at-targhib wa tarhib dhaif. Imam Al-Albani anasema ni dhaifu huko kwenye dhaifu at-targhib 1421. Qala Aus ibn Sam'an والذي بعثك بالحق إني لأجدها في التوراة محرمة 25 مرة. Mmoja katika maswahaba alikuwa hapo akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi na hapa kwa yule aliyekutuma kwa haki nimeipata pombe kwenye Taurati imeharamishwa mara 25. Wailu lisharibil khamr, kwenye Taurati imeandikwa ole wake, adhabu kali kwa mnywaji pombe. Wa haqqun ala Allah la in sharibaha abdun min abidihi fi dunya illa saqahu min tinati al-khabal.
Ni haki kwa Allah atakayekunywa pombe duniani, basi Allah tabaraka wa taala atamnywesha kwenye bonde hilo la mausa la watu wa motoni. Warawa Malik an Muhammad bin Munkadir annahu qala, Malik kutoka Muhammad bin Munkadir anasema yaqulu Allahu ta'ala yawma alqiyama, Allah atasema siku ya kiyama, aina alladhina kanu yunazzihuna anfusahum wa asma'ahum fi dunya 'anil lahwi wa mazamiri shaitan, wako wapi wale watu ambao walikuwa wanatakasa nafsi zao na masikio yao duniani upuuzi na miziki, watu ambao walikuwa hawasikii miziki duniani. Ij'aluhum fi riyadil misk, watu ambao hawasikii miziki duniani, hawasikii upuuzi duniani. Wa idha marru billaghwi marru kirama, wakipita kwenye upuuzi, ikiwepo mziki, ikiwa ni kikao cha maasi, cha kutetana, cha ubaya, wanajipitia zao, wanapuuza. Ij'aluhum fi riyadil misk, wajalieni hao katika kwenye bustani la misk la kunukilia vizuri. Thumma yaqulu lilmalaika, kisha tawaambia malaika, asmi'uhum hamdi wa thanai, wasikilizisheni shukurani zangu na sifa zangu. Yani badili duniani simekuwa mnasikia mziki, akhera hamtakuwa mnasikia mziki, mnasikia jinsi Allah anavyosifiwa, mnasikia jinsi Allah anavyoshukuriwa kwa maneno mazuri, sauti tamu, sauti nzuri. Wa akhbiruhum alla khawfun alaihim wala hum yahzanun, waambieni kwamba hawana hofu mbele ya Allah wala hawatahuzunika. Hadithun dhaif, hii hadithi yenyewe si sahihi. Naam, ninukulu ile ya kwanza. Kwangu hakuna mapokezi hadithi.